Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Na leo nataka nikufundishe. Leo tuna topic. Topic ya leo inasema hivi kwamba una ex gumugume. Je, una ex gumegume? Mpige vitasa hivi vitano akuandame kama sukari. Je, ulishawahi kuvutia kama sukari? Je, unahitaji kuwa na mvuto kupitiliza? Hapa duniani una uwezo wa kumchanganya mtu na akakuandama, hata yule ambaye alikuwa akuthamini anakuona hufai, huna thamani. Kumbuka wewe ulizaliwa kuwa juu sio chini, kuwa kichwa sio mkia, kumiliki, kufanikiwa, kuwa nyota hapa duniani. Sasa nataka nikufundishe. Inawezekana ulikuwa kwenye ndoa, mwanandoa wako amekuacha, sasa unalia. Au ulikuwa kwenye uchumba serious, imefika ile level mwingine ameshalipa hata mahari, lakini bado anakuchanganya, umeanza kulia, kuteseka, kuumia. Usihangaike. Nataka nikwambie hivi kwamba ukifanya haya, yule gumegume ataanza kuwa kitu laini tepetepe. Kitu cha kwanza, acha kulia. Acha kulia. Nikiwa na maana gani? Lakini kitu cha pili, uwe tayari kumkatia mawasiliano. Unapomkatia mawasiliano mtu anayekusumbua, ina maana si kusema umeonesha ugaidi, bali umemwambia kwamba na wewe una thamani, haulilii. Maisha ya kuwa unamtafuta mtu asiye muda na wewe au asiye kutafuta ni kama unapita polini alafu hujavaa viatu na unategemea mwiba usikuchome. Kwa hiyo safari yako ya kutengeneza thamani inahitaji ujasiri wa kutoogopa kupoteza ili upate. Watu ambao duniani wanaogopa kupoteza siku zote wamekuwa wakipoteza maisha yao yote. Lakini wale watu wasioogopa kupoteza siku zote kwenye maisha yao wamekuwa ni watu wanaofanikiwa sana hapa duniani. Lakini kitu cha tatu, jipendezeshe kupitiliza. Jipendezeshe kupitiliza. Jipendezeshe kupitiliza. Sasa utajiuliza kwamba nijipendezeshe kupitiliza kivipi na nifanye nini? Cha kwanza, hakikisha unakula vizuri. Unakula vizuri mboga za majani. Kama ulikuwa unakula tu vyakula ambavyo havina vitamini, anza kula. Ulikuwa ni mtu ambaye unavaa nguo za kibibi, anza kuvaa nguo nzuri za kuvutia. Ulikuwa ni mtu ambaye hujijali, anza kujijali. Je, umeachwa ni mwanandoa? Ulikuwa na umefikia ile level, yani hata kuoga hapana? Ndugu yangu, anza kufanya hayo. Unapozidisha ujipendezesha, ndipo unapoongeza mvuto kupitiliza. Lakini kitu cha nne, taka na marafiki. Toka na marafiki, mpeleke. Toka na marafiki, uwe tayari kuenjoy maisha, uwe tayari kufurahia maisha. Je, ni marafiki mtatoka mwende wapi? Kwenye zoo? Mtatoka mwende wapi? Kwenye kula upepo wapi? Bichi? Utatoka, ngoja, chochote unachokifanya hakikisha kinalenga kuondoa stress, kinalenga kuondoa yale mambo ambayo yangeweza kukupotezea furaha na amani kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano, ruhusu moyo wako kujipenda na kujifurahia. Watu wengi duniani hapa hatujipendi, hatujifurahii. Leo anza kujipenda rafiki yangu, anza kujifurahia, anza kufurahia uwepo wako, anza kujiona ni bora na ni wa thamani, anza kutembea katika uhakika kwamba wewe si mhanga na hujaumbika kuteseka hapa duniani. Lakini kitu cha tano, ruhusu moyo wako kujipenda na kujifurahia. Cha sita tumesema mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Watu wengi, kwa nini vitu vya dunia vinatutesa? Ni kwa sababu Mungu hayuko ndani yetu. Mungu akiwa hayuko ndani yako, ina maana vile ambavyo unaviona vya thamani ukaviweka ndani yako nje ya Mungu, vile vitakutesa, kwa sababu Mungu anakuwa yeye ni kivutio cha mema. Sasa Mungu akiwa ni namba moja kwenye maisha yako, ina maana mema yatakuandama. Lakini Mungu akishatoka, ina maana giza linaingia, giza ndo linavuta mabaya. Kwa nini leo unaachwa? Kwa nini leo unateswa? Kwa nini leo unadhalilika? Ni kwa sababu kuna kanuni za Mungu kuzifata, kwa Mungu akajitoa kwenye maisha yako. Leo Kile ulichokiona ni cha thamani na bora kwenye maisha yako kimegeuka ni mwiba mkubwa kwenye maisha yako. Lakini kitu cha saba unachotakiwa kufanya ni tengeneza kufata maono yako na anza kuyafanyia kazi. Kuna watu duniani hapa mapenzi yameshakuwa ni kama chakula, kama kachumbari. Tumeshaona mapenzi ni kama kacholi au kama pweza au kama chakula ambacho labda ni baga. Ndugu yangu, mapenzi hayakuumbwa kabla ya maono. Kipindi kile Adam anaumbwa, aliumbwa kwanza, baadaye akifanya kazi wakaona hafai kuishi mwenyewe, ndipo Hawa akaja. Kwa hiyo Hawa kuumbwa kwenye maisha ya Adam mwanzo, mapenzi hayakuja kwenye maisha ya mwanadamu mwanzo, bali maono, bali kumtukuza Mungu, bali kutembea katika kutimiza malengo na makusudi ya duniani ndio kilikuwa namba moja. Lakini cha nane, pona na ruhusu moyo wako kusema sasa imetosha. Ruhusu moyo wako kupona. Rafiki yangu, kumbuka upendo wa dhati ni pale unapothamini afya yako. Upendo wa dhati ni pale unapojiona wewe ni bora. Wale ambao unawalilia leo wapo, kesho watakufa. Wewe utafanyaje? Je, kama wangekufa ingekuwaje? Basi inapofikia level huwezi ukamwachilia mtu. Jenga picha kwamba huyu mtu sasa ni kama amekufa, basi msahau kwenye maisha yako. Au wewe umetoka, itafika hiyo level utaondoka. Unapomlilia mwanadamu unatengeneza mtego, lakini pia amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu na kumfanya kama kinga yake, na huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Leo usimwache Mungu, rafiki yangu. Amua kupona leo na usiruhusu mtu yeyote kukaa ndani ya moyo wako. Lakini kitu cha tisa, samehe na kumwachilia na kumsahau. Msamehe kabisa. Inawezekana ni kwa nini bado hujamsahau? Kwa sababu unaumia juu yake, una uchungu juu yake, una kisasi juu yake. Lakini maandiko yanasemaje? Ukisoma Mathayo 6:14 mpaka 15, anakuambia msipowasamehe wao makosa yenu na msitegemee Baba yenu wa mbinguni na nyie atawasamehe. Lakini mkiwasamehe wao, basi na nyie mtasamehewa. Nataka nikwambie leo utasamehewa, utapona na giza litaondoka kwenye maisha yako unapoamua leo kusamehe na kusahau na kuachilia. 10 na mwisho, unaweza kupenda tena. Unaweza kupenda tena. Kuna wanawake wengi na wanaume baada ya kuumizwa wakahisi hawatopenda tena. Baada ya kuumizwa wameanza kujiona kama wana mikosi. Baada ya kuumizwa wakaanza kujiona wao si bora na hawana umuhimu wowote. Lakini kumbuka, hayo yote unayoyaona ni ya muhimu kuliko wewe. Kumbuka yale yote yalikuja baada ya wewe kuwepo. Kwa kumbe wewe usingekuwepo, yale yasingekuja. Usipokuwa na amani, hakuna amani sehemu yoyote utaitoa. Usipokuwa na furaha na upendo wewe, hakuna mahali popote utatoka, kwa sababu wewe ndo sosi ya upendo, wewe ndo sosi ya thamani, wewe ndo sosi ya furaha. Rafiki yangu, hizo ndizo kanuni za kufanikiwa, kuvutia, kuandamwa na chochote hapa duniani. Kanuni hizi za mvuto ninazokufundisha, ukiweza kuzifata ukazizingatia, utavutia kwenye siasa, utavutia kwenye mahusiano, utavutia kwenye kazi, utavutia kwenye huduma, utavutia kwa kila kitu, na utakuwa nyota kupitiliza hapa duniani na kisha uzima wa milele. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa leo badilika. Amini kwamba Mungu anaweza kukuponya, lakini pia moyo wako ukiuruhusu ukaanza kutamka maneno, sema mimi nimepona, sema mimi sina ugonjwa tena, mimi sina maumivu ya moyo tena. Leo mimi napendeza, leo mimi ni mtu wa thamani, navutia kuliko kawaida. Kila kitu chema kinaniandama, kitu kibaya na maumivu yote yananikimbia. Anza kutamka. Mimi nakupa uhakika dakika hii kuna mambo yanaanza kutokea, kuna hali inaanza kubadilika, kuna uponyaji unaanza kutokea. Naona ukipona dakika hii katika jina la Yesu. Usiogope lolote, wewe umezaliwa kuwa nyota na mtu anayevutia kuliko chochote.
Chochote hapa duniani katika jina la Yesu. Nataka usiache kututafuta vitabu ushauri. Watu ambao wananitafuta kwa ushauri, watu wanaonitafuta kwa vitabu, rafiki yangu, wote wamepata matokeo, wote leo wamekuwa nyota, wote wamevutia kupitiliza. Na wewe leo ukichukua hatua ya imani, maisha yako hayatobaki kama yalivyo.